Dakika 90 zimeweza kukamilika kwenye dimba la CCM Liti hapa mkoani Singida, Big Stars wakipoteza mechi ya tatu mfululizo wakikutana na Young Africans, lakini ilikuwa ni Azam Federation Cup ambaye imeweza kukamilika. Fiston Kalala Mayele, muuaji yule yule ambaye anamtesa sana Benedict Haule, leo ameweza kufanya. Wanafamilia DMTV tuko na mashabiki hapa, watakuja kueleza dakika 90 zimekuwaje na wamezionaje na wameweza kupata nafasi gani Yanga na wanasemaje kuelekea fainali ambayo Yanga wanaenda kukutana na Azam. Niko na shabiki wa Singida Big Stars. Kwanza shabiki, kwanza pole na matokeo ya leo.
Asante sana, nimeshapoa.
Hebu tuambie mchezo kwako ulionaje, na Singida Big Stars imekuwa ikipata matokeo mabaya ya kukutana na Young Africans.
Kiukweli mechi, matokeo ya mpira ndio yanavyotokea, lakini kiukweli kwa leo, kwa mechi ya leo, Singida leo wamecheza, walikuwa na ubora sana, wameonyesha kwamba walikuwa wanahitaji nini, lakini tu bahati haikuwa ya kwao. Lakini Singida wamecheza, tumefungwa, unajua one mistake one goal. Timu imecheza, imepambana, lakini tumefungwa na ukubwa na ubora wa wachezaji walioko ndani ya Yanga.
Imekuwa ikizungumzwa kwamba Yanga ni ndugu na Singida Big Star, lakini jana kwenye ile conference ambayo waliweza kuzungumza walisema kwamba leo ni mtiti kwa mtiti, na ndicho ambacho kimeweza kuonekana mpaka dakika ya 80 goli inapatikana. Singida waliweza kukwama wapi haswa?
Kiukweli ukisema undugu waga ni dakika ni zile mnapokutana nje, lakini inapofika kwenye nani pale waga ni vita. Kwa hiyo undugu ni tajiri, tuseme tajiri na mapenzi ya klabu yake, lakini timu kama timu haina undugu. Watu wanapambana, ndio maana walisema hii mechi ya leo tutaangalia, na kweli leo wameonyesha kiwango ambayo kwanza ilikuwa ni kero, hata ukinapopita mtaani wanaitwa timu ya mashemeji. Kwa hiyo hata washabiki walikuwa wanashindwa kuja uwanjani, lakini leo wameonyesha kwamba wao walikuwa na nia na mazumuni, lakini wamefungwa tu, one mistake, wamefungwa goli. Lakini undugu wako unapatikana baada ya mechi. Maana ukisema undugu, ukizungumzia undugu hata Namungo ni kiongozi wake muangalia ni mshabiki wa Simba, ukiangalia Azam kiongozi wake ni mshabiki wa Simba, lakini zinapokutana zile shughuli inapigwa, mbungi linapigwa. Ndio kama leo Singida wameonyesha kwamba mbungi hii ushemeji ubaki kule kule, lakini wanapofika kazini vijana waonyeshe kazi.
Hansi amekuwa na mwendelezo mzuri kwa timu zingine, lakini msimu ujao kuna 100% ya kuweza kushiriki shirikisho barani Afrika. Kitu gani afanye kocha Hansi?
Kiukweli hapo tumshauri kiongozi Hansi, kocha wetu, aboreshe kikosi hichi tulionacho, sio cha kwenda kimataifa. Lazima kuna watu wanatakiwa punguzwe, waingize watu. Maana hii sasa tunaenda kimataifa, tunaenda kucheza tena ligi ya mkoa, sio NBC tena hii. Kwa hiyo kimataifa lazima uende kivingine. Kwa hiyo na yeye aweke miundombinu mingine ili angalau walete heshima. Kama sasa hivi Simba Yanga ameshaleta heshima Tanzania, na sisi hizi timu angalau zote zinaenda nne zikafanye vizuri kule ili tuwe tishio Tanzania na timu yetu na ligi yetu ionekane bora.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyo ni shabiki wa Singida Big Stars akiweza kukamilisha kwa kusema namshauri Hansi, kikosi ambacho kipo hakiwezi kufanya kitu chochote. Niko na mshabiki wa Yanga. Kwanza hongera na matokeo na hongera kwa timu yako kuweza kuonesha burudani kwenye uwanja huu.
Asante sana, nashukuru. Kiukweli timu zote zilikuwa na performance nzuri. Singida wamecheza vizuri. Ila sasa ni kwamba Singida, Yanga wamekuwa bora kuliko Singida, lakini huwezi kuibeza Singida kwamba sio timu nzuri. Singida ni timu nzuri, isipokuwa bado ni kama kuna sehemu kidogo haijakaa sawa, lakini nafikiri benchi lao la ufundi kama wakijaribu kuongeza wachezaji wengine wakaboresha, Singida pia inaweza ikafanya vizuri kwenye, tunatarajia kwamba itaingia kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo inaweza ikawa nzuri tu, lakini kiukweli ni kwamba Yanga wamekuwa bora kuliko Singida.
Young Africans wanaenda kukutana na Azam kule Tanga. Kwako fainali unaitazamaje kama shabiki?
Fainali, kiukweli fainali itakuwa ngumu. Sitasema kwamba inaweza ikawa rahisi, lakini nikiangalia Yanga kwa vile walivyo sasa hivi, kwa kweli naona nina asilimia kubwa sana kwa Yanga kwenda kubeba ile ndoo ya FA. Sababu najua hata mwaka jana shule haikuwa ndogo pale Mkwakwani, na ndio pale pale tena itafanyika fainali. Haitakuwa mechi rahisi sana ya fainali.
Ila tuna matumaini ya kubeba vikombe vyote kama mwaka jana. Na nina imani kwamba tunabeba vyote. Tunataka tulete na kile kikubwa cha kafu na chenyewe kije hapa Tanzania.
Mimi napendaga kuacha watu na kaswali cha kizushi. Fiston Kalala Mayele alipoinuliwa na Nasri Nabi kwenda kuingia, alikuwa anawaambia mashabiki weze kushangilia, akimaanisha kwamba anaenda kuongeza kitu kwenye klabu ya Yanga. Kwako ulijisikiaje baada ya kuambia anawahamasisha kushangilia?
Kwa kweli nilijisikia burudani sana. Na Mayele kwa kweli tuna imani naye. Na kwanza tu Nabi huwa akifanya sabu zake huwa nzuri sana. Huwaga hafanyi makosa. Sasa walivyoinuliwa tu Musonda Mayele, nikajua hapa sasa, hapa kazi ndio tunaenda kuhitimisha sasa. Na kweli walivyoingia Mayele haijachukua muda, basi wakaandika goli zuri ambalo kwa kweli yani kulikuwa kuna nani pale golini pale, ilikuwa goli linashambuliwa kama nyuki.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana huyo ni shabiki wa Young Africans ambaye anatamatisha kwa kusema wanajisikia vizuri na wanaamini wachezaji na wanamwamini Nasri Nabi pale anapofanya mabadiliko basi kuna kitu ambacho kinaenda kuongezeka kwa kikosi cha Young Africans. Mimi ni Elikana the Great, niko hapa DMTV kwa ajili ya kukupa taarifa zote ambazo zinaendelea katika michezo. Ilikuwa ni Young Africans pamoja na Singida Big Stars. Fiston Kalala Mayele ameandikia Singida Young Africans goli. Bye bye.